Tunapoongelea AR Asiri, makao makuu ya HIPHOP, tunawakilisha hip hop culture, tamaduni za hip hop, kuanzia mavazi, vyakula, lakini pia lifestyle. We represent hip hop culture, tamaduni za hip hop. Mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Behind the camera ipo mwanangu Simon. Leo natambulisha kwako kichwa kipya kabisa cha hip hop kutokea AR Asiri. Nakuwa ni aje mwanangu?
Fresh kabisa.
Tunataka tusikie kwanza ile flavor za hip hop, mistari, michano kabla hujasema jina lako unaitwa nani?
Jia. Kabisa naweza nikaanza hapa kuchana mara moja kabla ya kurekebisha mambo yote.
Sure, let's go.
Naweza nikaanza jia. Mungu Baba, naomba saidie nipate mke mwingine, huyu niliye naye amepata bwana mwingine, sijui ni kwa nini amepata bwana mwingine, au kwa sababu ya lile kosa lingine, mbona lile lingine tulisovu usiku wa manane, au kwa sababu ya lile kosa lingine, bora tafute tu mane. Nilikuwa nampenda, kumbe na yeye nampenda bwana mwingine, tena ni bodaboda, na huyo bodaboda nimempa mimi mwenyewe. Jia, nani anabisha, nani anashangaa? Tupo A-Town, tupo Arachuga na mnyama Kiswahili Record.
Hatari sana, tupo AR Asiri, makao makuu ya HIPHOP, tupo na mnyama Kiswahili TV. Au vipi? Ebana, mambo vipi?
Poa poa.
Harakati yedede kwere kwere kweche, mzuka ni mwingi.
Fresh. Yedede. Kwere kwere kweche, yani yente yente. Mzuka ni mwingi.
Majina yako unatumia majina gani pia katika sanaa yako ya mziki?
Katika sanaa yangu natumia majina ya herufi 8 tu ambao ni Sadokize.
Sadokize.
Yeah.
Maana jina lako ni lipi?
Maana jina langu, jina la shule nilikuwa naitwa Sadoki, ambao natumika kwenye ukoo wa Yesu. Lakini ile zee nimeiongezea baada ya baba yangu kujiita Simba Zee, na mimi nikajiita Sadokize.
Sadokize.
Yeah.
Hivi ni kwa nini umechagua mziki wa hip hop na sio bongo flava, singeli pamoja na aina nyingi zingine za miziki kama hizo?
Kwa sababu hip hop ni ukweli, ndio maana nimeamua kuimba hip hop kwa sababu mimi naimba ukweli.
Okay.
Yeah.
Wasanii gani walikuvutia pia kuingia katika mziki wa hip hop? Tunaweza tukasema ni ma role model upande wako.
Walionivutia ni wengi sana. Kuna Nikki wa Pili, Joe Makini, Fido Vato. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Tukiongelea Nikki wa Pili, Joe Makini, hapo tunawakilisha River Camp Soldiers, sio?
Yeah.
Ulishasikia hilo kundi?
Nishasikia.
Ni ngoma gani kutoka kwao uwaga unazisikiliza zaidi?
Ngoma nyingi sana zisikiaga. Mfano kuna ile inaitwa kuna ile inaitwa kwamba ambao wameimba yeye na Joe Makini ambayo wanaita Nabii Atarudi Lini, ndio naisikiaga sana ile nyimbo.
Ile kitambo.
Kitambo sana.
Turudi kwa mzee wa AR Asiri Fido Vato Rambo, pia mzee wa Chuga hiyo.
Yeah.
Ngoma gani kutoka kwake uwaga unazizingatia pia katika playlist yako?
Playlist yangu kuna ngoma moja ambao wameimba na Boo Nako ambao anasema mi najua, mi najua kweli, mi najua serikali lazingua, mi najua.
Hiyo inaitwa Bongonyo. Si tunajua serikali hawazingui au vipi? Sasa turudi kwenye mziki wako.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umeshafanya ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi nimefanya ngoma mbili.
Okay.
Yeah.
Ngoma unafanyia katika production gani pia na majina ya ngoma yanaitwaje?
Ngoma nimefanya inaitwa Nobody ambayo nilifanya Singida, inaitwa kituo kimoja kinaitwa Standard Records. Ambayo ya pili nilifanyia kituo kinaitwa Bashasha Record Kiomboi Singida.
Okay. Okay.
Yeah.
Zote hizo ni hip hop.
Yeah, ni hip hop zote. Kuna ingine inaitwa Nobody, ingine inaitwa Ukiona Vunga.
Ulianza na ipi kati ya hizo?
Nilianza na Ukiona Vunga.
Kwa nini ile tukaita Ukiona Vunga?
Kwa sababu hapa mjini mtu anachofanya kila kitu inabidi uvunge. Kwa hiyo muache kama yeye, wewe inabidi uvunge.
Tukio gani ulikutana nalo mpaka ukaona hii ngoma ngoja tuite Ukiona Vunga? Na ni neno pia la AR hilo la hapa taoni kabisa, hilo la watoto wa mjini, machali ya R wadudu.
Aha. Sawa sawa. Siwezi kuongelea kuhusu wadudu. Mi niliona niimbe vunga. Kwa sababu gani? Vunga inatoa hamasa. Kwa maana kila kitu unachokifanya hapa mjini kinachoingiza hela wewe fanya, ila usiangalie mtu yoyote anasema nini na anakufanya nini.
Wewe fanye mradi inaingiza pesa, kwa hiyo akiona avunge. Ndo lengo la kuandika lile ngoma.
Ngoma ingine hiyo.
Ngoma ingine labda ndo hii hapa ambayo tunasema kwamba karibu Makonda Arusha.
Okay.
Yeah.
Oya, huyu ni mwanangu anaitwa Sadokize, sio?
Yeah, hujakosea.
Sadokize anakuambia na ngoma yake inaitwa Vunga. Anakuambia mishe zote hapa taoni ni halali, ili mradi tu azivunje wala azikiuki miuko ya kiserikali. Kama unaishi hapo inabidi uzingatie pia na utengeneze mkwanja, ili mradi tuzingatie sheria za nchi. Sadokize, nataka uniambie malengo yako kwenye mziki ni yapi?
Yeah.
Una plani gani? Msanii gani ungetamani one day, one time uje ufikie level yake ya mziki?
Mimi kama mimi nataka nifike level ya juu. Juu zaidi.
Mfano msanii gani ungetamani kufika level yake?
Yaani msanii ambao nataka nifike juu zaidi. Nataka nifike kama Lil Wayne. Yeah.
Lil Weezy.
Yeah.
Unakulaga mangoma yake?
Nakulaga sana yani. Yeah.
Kuna mamistari yake umekariri?
Ninayo.
Tugusie basi, si unajua leo kwenye kamera la Kiswahili hapa tunaishi nalo.
Sawa sawa, haina shida. Naweza nikagusa ngoma moja hapa ya Lil Weezy.
Wenzetu.
Sawa sawa. Ambayo inaitwa yeah. No man, no man cry. No man, no man cry. Oh, American people, no man, no man cry. No man cry. It's over, my man.
Hatari sana. Huyu ni mwanangu anaitwa Sadokize na anakuambia plani zake na malengo yake. Anatamani one time pia afikie level za Lil Weezy, Lil Wayne. Kutokea zamani tulikuwa tunamuona akiwa kwenye lebo ya Cash Money, ya Money Record au vipi bana, akisimamiwa na mtu mzima Badman pale kati, na mziki wake uliweza kutembea kinoma noma. Huyu mwanangu pia ni kicho kipya kabisa ambacho leo nakitambulisha kwako kutokea AR Asiri, na ni mwana ambaye pia anaishi kwenye misingi ya HIPHOP. E bana, tukiwa tunamaliza maliza, mipango yako ni ipi sasa kuhakikisha kuwa unafikia malengo yako? Umeweka mikakati gani na mipango gani kuhakikisha unatoboa kimziki?
Mi mpango wangu ni sawa kabisa. Kwa hiyo lengo langu namshukuru Mungu, kila kitu atakayoniwezesha. Kwa hiyo malengo yangu ni safi kabisa na najua Mungu ataniwezesha na mimi nitapaa zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Inakuwa imeisha hiyo.
Ngoma gani utakuja nayo hivi karibuni kwa watu ambao kupitia Kiswahili TV leo wamemjua Sadokize, watarajie ujio wa ngoma gani pia, au kuna mpango kazi gani, labda ni album, mixtape au unakuja kwa mfumo wa single?
Anakuja kwa mfumo wa single ambao ndo ya ngoma ya kumkaribisha Makonda.
Okay.
Hatujamdisi ila mimi namkaribisha Makonda kwa maneno masafi kabisa. Yaani aje Chuga hapa kiroho safi, tuendeleze nchi kiuhakika.
Chuga Makonda ameshakuja na kuchapa kazi pia, ashaanza kuchapa kazi. Unajua lile ni jembe. Ngoma inatoka lini?
Yeah. Ngoma tutegemee Jumapili ijayo.
Okay.
Ya wiki hii.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi napenda wanisapoti. Kwa majina naitwa Sadokize, waangalie mitandao yote naitwa Sadokize Oji. Kwa hiyo wanitafuta watanipata kupitia pia Kiswahili TV. Yeah.
Watarajie kukuona sana.
Sana tu.
Oya wanangu, mimi naitwa Deco B, behind the camera pia yuko mwanangu Simon. Hii ni Kiswahili TV kama unavyoona leo tumeenea kabisa, ni tuko gorofani kabisa au vipi? Bila shaka unaliona jiji, yani hapa ndio AR Asiri, makao ya HIPHOP. Mwanangu Sadokize nimetisha naye. See you. Hakikisha una subscribe, unaendelea kuwa nasi.